Shemeji.
Eh.
Ah, karibu.
Ah, asante.
Vipi?
Nilisahau simu yangu kipindi tunachimba pale.
Simu.
Eh.
Ah, wapi?
Ah, shemeji.
Shemeji.
Inaonekana takataka zilikuwa nyingi sana eh?
Yaani vibaya, yaani vibaya mno. Nilikuwa natakataka uchafu hatari.
Ah.
Mwezi mzima sijakuja kufuata.
Ah, hatari. Mm. Watu wachache sana shemeji wanaofanya kazi hizo yani.
Yaani mimi shemeji, uchafu kwangu sumu kabisa yani.
Eh.
Kabisa.
Ah, hongera sana.
Haya.
Ah, shemeji bangoni kwache.
Haya, bye.
Ah.
Usisahau kunifungia logeti.
Ah, sawa sawa.
Eh. Ha?
Hatari.
Umekuta? Ah, mswa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, eh.
Umekuta? Ah.
Hatari sana.
Vipi lakini niko poa kabisa jana.
Mm.
Ah. Ah, angalia tucheki mwanangu.
Hii hapa umeiona?
Eh.
Sikiza mdogo wangu. Tulia hivyo hivyo. Sawa? Eh? Hili swala usimwambie mtu aina yoyote. Unaelewa vizuri? Wacha mimi niondoke. Nataka tulize kichwa. Unaelewa? Usimwambie mtu aina yoyote.
Lakini brother. Si ungefuta tu.
Ufute nini ushahidi huu? Ufute nini sasa? Wewe vipi bwana? Subiri kwanza tulie. Subiri kwanza. Wewe. Wewe. Utulie hivyo hivyo sawa? Sikiliza, usimwambie mtu aina yoyote. Sawa?
Poa poa.
Ah, jamani.
Zapa.
Salama za huko?
Safi, uko poa?
Uko poa.
Ah, nimekumisi.
Leo nishinde mimi.
Hebu nichukue kwanza ile begi maana naona kama nimebeba tofali.
Haya, usijali.
Yaani nimechoka.
Afadhali maana.
Waalaikum salam shemeji, karibu.
Asante. Ah, samahani. Eti huyu Farida ametoka?
Farida ametoka na karibuni wiki sasa.
Na alipotoka hajakwambia anaenda wapi?
Aliniaga anaenda kwa shoga yake.
Ah, asante shemeji.
Aya, karibu.
Ah, asante. Bwana shemeji, nimekuta pembeni kidogo. Kuna nikwambie jambo kidogo la dharura. Na jambo ni sio dogo shemeji yangu.
Mbona unitisha bwana shemeji?
Ah, usijali.
Unanitisha?
Wala usihofu. Mimi bwana shemeji yangu nilikuwa kama nakuja safari yangu nimerudi jana.
Ndio.
Sasa baada ya kurudi jana nimefika kwa mke wangu Farida. Namuuliza mpangaji, anasema kwamba Farida ameondoka nyumbani na wiki moja. Hayupo nyumbani. Na mimi toka niko safarini kiukweli kwenye simu nilikuwa simpati.
Ndio.
Sasa sijajua Farida ameenda wapi na hajanipigia simu, na sasa hivi nikipiga simu yake haipatikani.
Sasa.
Kwa hiyo nimekuja kutafuta taarifa hiyo, kusema kweli nimechanganyikiwa sana. Nimechanganyikiwa sana, ndio nakwenda mbele nikute ndugu yangu nje huku tuongee mimi na wewe, kwa sababu wewe mtoto wa kiume mwenzangu.
Ndio. Ndio.
Tukimshirikisha bi mkubwa na matatizo yake yale, anaweza kalipokea tofauti ile swala.
Ah. Ni kweli unajua na bi mkubwa na pressure yule. Unaweza ukamfanya yani achanganyikiwe zaidi kwa sababu hata huyo Farida mwenyewe ambaye dada ndio alikuwa anamsaidia kwa kiasi kikubwa. Unajua hatuna baba sisi.
Ndio.
Sisi ndio tunamsaidia mama, mimi na dada. Sasa unavyosema kwamba amepotea, Yaani haonekani pale nyumbani. Mimi mwenyewe napagawa na nashindwa jinsi, yani sasa nifanyeje sijui. Kwa hiyo pale nyumbani pale labda kuna maagizo gani labda aliacha kati anaondoka ama hamna lolote ambalo linajulikana hapa.
Pale kusema kweli jana sijawauliza, ila kuna mpangaji kidogo ndio nilikuwa na mazoea naye na ndio nimemuuliza huyo.
Ndio. Ndio.
Na yeye akasema bwana kamuaga naenda kwa shoga yake. Taarifa ndio hizo shemeji yangu, mimi mpaka sasa hivi namchanganyikiwa.
Ndio.
Sijajua Farida atakuwa yuko wapi.
Kweli bwana shemeji, huo mtihani mkubwa.
Ni kweli kabisa. Mimi kuna kitu nimewaza kitu kimoja, kwa sababu janga ni kubwa.
Ndio.
Hebu tulivae sisi watoto wa kiume.
Sawa sawa.
Unipe fursa mimi niweze kuhangaika huku na kule kwa ajili ya kumtafuta.
Ndio.
Kama nitapata ufumuni wowote au nitapata taarifa zozote, mimi nitakupigia simu nitakutaarifu.
Inshallah, inshallah kila la heri. Mimi niko tayari kuungana na wewe na nipo tayari kumtafuta dada na siwezi kukupa tuhuma yoyote kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa haupo.
Ndio.
Na umefika pale umeomba mkeo hayupo.
Ni kweli. Sawa sawa.
Mkeo ndo dada yangu mimi. Kwa hiyo anapopotea au anapoondoka katika mazingira ambayo mimi mwenyewe sijui au wewe ufahamu, basi inabidi tuwajibike, tuwe kitu kimoja kuweza kujua huyu mtu yuko wapi. Kwa hiyo mimi sina neno shemeji, ila tusimshirikishe bi mkubwa kwa sababu bi mkubwa yeye ana pressure nadhani unajua.
Ndio. Ndio.
Akishajua hilo swala litakuwa ni shida. Nitajitolea kwa sababu pale ni dada yangu.
Sawa sawa.
Ni damu yangu.
Tashukuru sana.
Anapopotea yule ina maana nimepotea mimi. Na akipotea yule umepotea na wewe. Mmoja tumepotea wote. Basi inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kwa kazi nzito, lakini kwa Mwenyezi Mungu atafanya itakuwa nyepesi.
Ndio. Inshallah.
Tutafanikiwa kumpata dada.
Basi inshallah. Basi bwana mimi shemeji tutasogea.
Bana karibu bana.
Bwana tutasogea.
Shukrani.
Basi utaniagia kwa bibi mkubwa huko. Kuja mimi nikapambane.
Si mtihani.
Mtihani.
Shehe.
Bosi wangu.
Yeah, Mr. Masunda.
Na matatizo makubwa sana bosi.
Tatizo gani hilo?
Yamenikuta makubwa na ile furaha yangu yote ambayo nilikuwa nayo imepotea bosi wangu. Yaani kipindi hiki ambacho nimesafiri kuna matatizo makubwa yametokea huko nyuma. Narudi safarini bosi wangu, nimepata taarifa kwamba yule binti ambaye nimefunga naye ndoa, mke mdogo, amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Ah?
Hajulikani alipo, na mimi toka juzi narudi, juzi jana namtafuta, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Nimeingia huku na kule kujua labda huyu binti atakuwa amepata vishawishi sehemu, labda amepotelea hapa, lakini sikuweza kupata taarifa yoyote ya yule binti. Kwa hiyo sema kweli nimechanganyikiwa. Yaani siko sawa kiukweli. Na nikaona hapana, hili jambo nisihangaike peke yangu kwa sababu bosi wangu yupo naye, lazima nimtaarifu hili jambo ambalo limenikuta. Kwa hiyo kijana wako nipo kwenye matatizo makubwa sana. Na sina uvumbuzi wowote wala sijui binti watu, na wazazi wake wameshaanza kuja juu, wanaanza kuniongelea maneno machafu. Kwa hiyo kusema kweli siko sawa.
Ah. Pole sana Mr. Masunda.
Nashukuru.
Hilo ni jambo zito.
Ndio.
Ni jambo zito. Ese, tena ni mtihani mkubwa.
Kweli.
Hata mimi haujawahi kunikuta kwa kweli. Sasa Bwana Masunda, mimi nafikiri kwamba sasa itabidi nikupatie wiki moja ili uende ukafanye uchunguzi.
Ndio. Nashukuru.
Alafu vile vile tutashirikiana kwa kila jambo.
Nashukuru sana bosi wangu.
Nafikiri mambo yanaweza kwenda vizuri.
Nashukuru sana bosi wangu kwa kunipa likizo hii, labda inaweza likanisaidia nikapata ufafanuzi wowote.
Yaani nenda kajitahidi. Jitahidi sana.
Nashukuru sana. Basi tupo pamoja bosi wangu.
Sawa.
Nashukuru sana.
Haina shida bosi.
Basi ngoja mimi nitoke.
Haina shida.
Kitakachojiri mimi nitakutaarifu bosi wangu.
Sawa.
Haya, shukrani.
Nenda kapambane bwana. Haya.
Haya.
Naam.
Mwalimu Chevu, mambo yameharibika sana kiupande wangu. Labda nikutaarifu jambo ambalo limenileta kwako leo. Kwanza naomba samahani kwa kucheleweshea taarifa hii ambayo nimekupa leo.
Ni bila samani kwa sababu hiyo dharura. Naam.
Bwana ndugu yangu, toka narudi safarini juzi kuna janga nimelikuta hapa.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi sielewi, kichwa kinaniuma.
Ndio. Jambo gani?
Yule mke mdogo nimemuoa yule Farida, nimemkuta hayupo pale nilipompangia, na nauliza kila mtu sipati jibu.
Mm. Mm.
Kuna mpangaji nimemuuliza, huyu binti una taarifa naye? Anasema huyu kaondoka hapa na wiki moja na simu yake haipatikani. Nimeenda kuambia familia yao, familia yao inaongea vitu ambavyo yani tofauti kama sio wastaarabu. Yani mpaka sasa hivi yule binti inasemekana amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Alikokwenda hakujulikana.
Haikujulikani na sinapata. Yani nimepambana mimi toka juzi jana kumtafuta kila sehemu.
Oh!
Kila nauliza yule binti watu hamjui alipoelekea sehemu gani.
Bwana Masunda, kwanza pole sana. Pole sana. Na kikubwa huu ni mtihani. Mtihani, na kama mtihani ameumbiwa mwanadamu.
Sawa sawa.
Na mwanadamu mwenyewe ndiye wewe. Kwa hiyo una wajibu mkubwa katika kipindi hiki kuwa na uvumilivu ndani ya nafsi yako.
Sawa sawa.
Subira. Kuwa na subira ya hali ya juu kwanza, kwa sababu vinginevyo unaweza ukafanya kitu ambacho tofauti na maamrisho ya Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Kuwa na subira, kuwa mvumilivu. Na mimi naamini atakuwa hai, lakini labda tu masala ya unajua vishawishi inawezekana. Na ndio hii mara nyingi sana Bwana Masunda, mimi huwa nazungumza na watu mara nyingi, kabla hatujaingia katika ndoa tujue ndoa ni nini.
Sawa sawa.
Lazima tufahamu thamarati za ndoa, yale matunda na manufaa, na nini maana ya ndoa.
Sawa sawa.
Ukijua maana ya ndoa, yote utakayoyakuta kule katika ndoa utayavumilia.
Kweli kabisa.
Cha kukiepuka utakiepuka, cha kuwa nacho utakuwa nacho. Lakini tusiseme mengi, kwa sababu inawezekana pia vile vile Mwenyezi Mungu ameleta mtihani wake katika hilo.
Ndio.
Mungu mwenyewe ndo anajua yuko wapi. Lakini mimi naamini yuko hai. Usikate tamaa ndugu yangu Masunda.
Mimi nitashukuru sana kama nitakuwa haya.
Kikubwa tu labda nikuulize, umeripoti polisi?
Polisi bado sijatoa ripoti. Nilikuwa najaribu tu kupambana kwanza mwenyewe. Nitaposhindikana basi ndo nikatoe taarifa.
Hapana. Unatakiwa uripoti polisi, kwa sababu yule ana wazazi.
Kweli?
Wazazi wanapoamua kumtafuta mtoto wao, kwanza lazima wafike serikalini. Kwa hiyo serikali itaanza na wewe. Ili uwe salama wewe katika kipindi hicho, lazima sasa hivi ukaripoti, taarifa zako ziwepo kule. Sijui umenielewa vizuri.
Hapo nimekuelewa vizuri mama.
Kwa hiyo mimi ninachokuomba ndugu yangu, fanya hivyo. Na si vinginevyo.
Kweli.
Lakini kikubwa ni uvumilivu. Pole sana. Pole sana.
Bwana, nashukuru Mwalimu Chevu kwa kunipa moyo huo, kwa sababu hakuna mtu alionipa moyo. Kila ninamuomba shauri bado ananiambia huo mtihani suni. Yani nashukuru kwa kunifariji mwamba. Ngoja mimi niendelee kufanya utaratibu wa kumtafuta. Nikiona mpaka kesho sijapata uvumbuzi wowote, basi nitakwenda kutoa taarifa polisi.
Mimi naamini Bwana Masunda, huyo kama ni mkeo kweli, basi utapata tu jibu.
Kweli.
Ima awe hai au awe maiti.
Basi inshallah.
Lakini jawabu litapatikana kwa uwezo wake Mungu. Mtegemee Allah.
Basi inshallah.
Tawakkal ala Allah.
Basi inshallah.
Basi tuko pamoja.
Basi ngoja mwamba mimi niendelee na utaratibu.
Bwana pole sana.
Kitaka bana, mimi nashukuru. Kitakachojiri mimi nitakutaarifu mwamba.
Basi inshallah.
Basi inshallah.
Shukrani.
Haya mwamba.
Pole bwana.
Bana tuko kwa sana.
Da, mimi sikutoi bwana.
Bana wewe usijali mwamba, wewe bakia. Utakalojiri mimi nitakutaarifu.